A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika maeneo haya na sisi kusema mawili matatu, kwa sababu sisi ni wanadamu na tumeitwa wanadamu kwa sababu wingi wa kusahau. Lakini jambo ambalo limetufanya tuje ni kukumbushana baina sisi wanadamu. Yaani kwa nini tupo katika maisha haya ya duniani? Hilo jambo tumejisahau sana na kwalo hilo jambo. Kuna watu wanafikiri wamekuja duniani kutafuta hela. Kuna watu wanadhani wamekuja duniani wao kuangalia tu maisha ya dunia yanavyokwenda. Kuna watu wanadhani wamekuja duniani kufanya starehe tu basi. Nataka nikwambie, ondoa katika dhana lako hilo jambo. Mungu hakukuleta duniani kuja kufanya chochote isipokuwa kwa kuleta duniani kwa sababu ya kufanya ibada. Na kwa bahati mbaya, ndugu zangu, niwaambie, mwanadamu anaenda anafika mahala ule umri wake baada ya kumalizika wa maisha ya duniani, anakwenda katika mwana wa ndani, kisha anasubiri kufufuliwa siku ya Kiyama akalipwe kile ambacho alichokifanya. Wewe unamwona mtu katika dunia anajimwambafai, anajisikia kwa sababu ana hela, anajiona kwa sababu ana hela kubadilisha mboga, akiamka asubuhi ana V8, mchana kapanda Prado, yani kila muda ana mpango wa kubadilisha magari. Usipate naye tabu. Kwa nini? Maisha yake ni ya hapa hapa duniani, huko hatuendi na hivyo vitu. Ridhika kula ugali na dagaa, lakini muabudu Mola wako ukaishi vizuri unapokwenda. Duniani sio mahala pa kustarehe, wala asikudanganye mtu. Kama dunia ingekuwa mahala pa kustarehe, basi angejiwekeza Bwana Mtume Muhammad kwa kujilimbikia mimali. Mtume anakufa hana kitu. Ndugu zangu, mimi nataka niwaambie, wallahi wa billahi wa tallahi, ukifeli kutafuta pepo katika maisha ya duniani, yani hapa wakati unapumua ukashindwa kufanya ibada kwa sababu ya kutafuta pepo, wallahi ukifa hakuna mahala pa kutafuta pepo. Hakuna best loser baada ya kufa. Yani kimetokea kiti cha peponi kimekaa vibaya, ndo Mungu anakuambia wewe mjinga mjinga kajaze kile. Hakuna. Ukifeli katika maisha ya dunia kutafuta pepo, umefeli na maisha yako ya akhira. Kwa nini? Mtume anasema ad-dunya mazra'atul akhira, dunia ndiyo shamba la kuelekea akhira. Hapa tulipo sisi sote hapa tunavuna sasa hizi, tunavuna hapa. Tena kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad anasema sasa hivi malaika wanapanda wanakwenda kwa Allah, kisha Mungu anawauliza mnatoka wapi? Wanasema tunatoka Iringa, katika viwanja vile vya Mwembe Togwa pale. Mungu anawauliza kuna nini? Kama ajui vile. Yaani Mungu anatufanya kama vile watu wa Mazingaombwe wanavyokuja shuleni, anashika karatasi afu anauliza hii nini? Kwani yeye hajui kama ile karatasi? Mpaka anatuuliza sisi, yeye hajui kama karatasi. Malaika wanamwambia tunatoka katika hivyo viwanja. Mungu anawauliza kuna nini? Malaika wanasema ya Rabbi, tumewakuta Waislamu wamekaa na kusimama wanakutaja wewe. Mungu anawaambia hawajui saizi kwamba mipira inachezwa huko, hawajui saizi wanatakiwa wawe majumbani kwao. Nini shida yao mpaka sasa hivi wapo katika viwanja?
Malaika wanajibu wanasema, ya Rabbi, hao wanataka pepo yako na wanataka msamaha wako. Malaika wanamuuliza tena, ya Rabbi, wanahitaji vipi pepo aliyakuwa hawajaiona? Maana ukisema nataka ile nyumba, sharti umeliona, nataka lile gari, sharti umeiona. Sasa vipi wanataka pepo hali ya kuwa hawajaiona? Au Waislamu, kuna mtu hataki pepo? Waislamu, kuna mtu asiyotaka pepo? Kama kuna msikiti mmoja, shehe baada ya kumaliza swala akainuka akasema, wanaotaka kwenda peponi wote wasimame. Msikiti mzima ukasimama, mtu mmoja akabaki. Shehe akaona labda atakuwa hajanielewa, akauliza tena, wale ambao wasiotaka kwenda motoni wote wasimame. Msikiti mzima ukasimama, yule bwana akakaa tu chini. Huyu bwana vipi? Akamwambia, bwana peponi hujasimama, kutotaka kwenda motoni hujasimama, wewe unataka kwenda wapi? Akasema, mimi nataka kwenda nyumbani. Akili. Sasa inawezekana kuna watu tunao hapo ukiwauliza wao hawataki pepo wala moto hapa. Eh? Unakuwa msiba. Malaika wanamuuliza, ya Rabbi, vile ulivyoisifia pepo na vile alivyoisifia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, wanatosha kuwa wameiona, wanaomba uwasamehe madhambi yao. Mungu anawaambia malaika, washukieni katika hivyo viwanja, tanueni mbawa zenu, wapepeeni walioko katika viwanja, waambieni mimi Mungu nasema kuanzia sasa hivi nimewasamehe madhambi yao yote. Malaika anamwambia, ya Rabbi, umewasamehe wale kwa sababu wanakutaja wewe na wanasikiliza mawaidha, lakini katika ule mkutano ule kuna mtu anaitwa Juma, hajaja kusikiliza mawaidha, hajaja kwenye dua, wala hajaja kwenye nini, kaja pale kuna mtu anamdai. Akimpigia simu apokei, akienda nyumbani anamwambia watoto, mwambieni nimetoka. Lakini yule anayedaiwa hayapiti mawaidha isipokuwa yupo mpaka dua la mwisho. Sasa Bwana Juma akakaa karibu na mdeni wake, nikimalizika dua mkamate mkono, hela yangu vipi? Malaika anamwambia, Rabbi, vipi yule naye anaingia kwenye msamaha wa dhambi? Mungu anawaambia, na huyo mwambieni nimemsamehe dhambi zake. Yaani hata kama uko hapa haupo kwa sababu ya kusikiliza mawaidha, haupo kwa sababu ya kumtaja Mungu, haupo kwa sababu ya dua, lakini kwa sababu umekaa mahala ambapo Mungu anatajwa, na wewe Bwana Juma umesamehewa dhambi zako. Kilaini kabisa tumesamehewa dhambi wote. Kwa nini? Kwa sababu tuko mahala ambapo Mungu anatajwa. Wewe ukitaka kuokoka katika maisha yako, lia sana na Mwenyezi Mungu. Yaani ukilia sana na Mungu, Mungu anakuokoa katika maisha yako. Hata ndugu yangu mdogo wangu Dunia anamwambiaga, ana mtindo analala sana. Nikamwambia wewe lia sana na Mungu. Unajua juzi wakati anakuja gari kushuka Iringa kalala limemshusha Makambako. Ana usingizi mzito sana. Lia sana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kumtaja Mungu ndo kunaokoa. We chagua uradi wako mmoja tu kwamba mimi la ilaha illallah, la ilaha illa, wallahi wa billahi wa tallahi, Mungu anakufungulia mambo yako. Msome Yunus alayhi salam, tapiga tu. Yunus alipowalingania watu wake wakakataa, watu wa Ninawi, kila kiwatangazia dini ya Mungu hawataki, kila kiwatangazia Mungu hawataki. Akaenda kushtaki kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akamwambia, naleta adhabu katika huo mji, abaki mtu yoyote.
Yunus akaja akawafuata watu wake akawaambia, jamani, sikilizeni, Mungu analeta adhabu siku fulani, tarehe fulani adhabu itafika. Ile siku inataka kukaribia, watu wanaona zile dalili, wale watu wakaamua kutubu, kwa maana wakakusanya wazee, wakakusanya watoto, wanyama, alafu wakawapeleka katika uwanja wa mpira. Walipowapeleka katika uwanja wa mpira, wazee wakalia sana, watoto wakapigwa, wanyama wakalia sana, alafu wakamwambia Rabbi, tusamehe kupitia machozi ya viumbe wako. Mungu akushusha adhabu. Mungu anaga bifu za kuendelea. Ukimwasi, ukimuomba msamaha anakusamehe. Baada mambo yale, Yunus akikaa adhabu haiji. Na pale mfalme kaeka sheria, ukisema jambo halijatokea unauawa. Yunus akaamua kukimbia kwa sababu mbili. Ya kwanza, wale watu hawatomuamini tena kwa sababu kawaambia kuna adhabu, adhabu hamna. La pili, atauawa. Akapanda jahazi akawa anaondoka. Nyi watu wa huku jahazi hamlijui. Na ndio maana hata juzi lile gari lililopita na lile boti lile linapelekwa Mwanza, mlijaa barabarani mkamnatazama boti ndo nini? Hamjui huku boti nyi. Tuulizeni sisi watu wa pwani. Ndege wasema sisi tunapanda jahazi lile tuone maji. Kaambia nyi bahari mnaijua nyi? Ah, tutapanda hilo hilo. Sasa lile jahazi linakuwa na tambala mbele, linapigwa upepo ndo linaenda kwenye maji. Sasa ile maji yana mawimbi sana. Basi Mungu akajalia siku hiyo tunasafiri, hakuna upepo hata kidogo. Yaani mawimbi hakuna. Wahadhiri wanachukua maji huku, wanachezea huku, wanachezea huku. Ndo usafiri bwana. Wewe Sheikh Shafi unaongopa tu, ndo usafiri bwana. Mimi nikakaa pembeni nikaa namuomba Mungu, ya Rabbi lete upepo kidogo, naonekana muongo. Mungu akuleta ule upepo. Basi tumefika kule, tumefanya muhadhara kama mwezi, na wauliza wakati wa kurudi mtapanda nini? Wakasema lile lile jahazi. Upepo ukabadilika ukawa kusi. Ah, mbona palichimbika? Bandarini pale namfuata mmoja mmoja masikioni, leo ndo utajua bali mwanamme au sio mwanamme. Wakanambia we muongo. Masaa mawili madogo na machache zilipigwa wimbi kama tatu zote ndani, wanafuta tu hivi. Tumetembea kidogo, wimbi kama tano, naoza akainuka akasema ombeni dua tutakufa kweli. Kuna shehe alipiga kulu Allahu mpaka kawamalizi. Usicheze na kufa ujue. Qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Mwisho akawamaliza yuko ahadu ahadu ahadu, mtu maliza niache bwana, ahadu ahadu. Usicheze na kufa. Kuna mzee mmoja alikuwa na tenga zake za samaki wa kukaanga kama tano, anaita kisiju kuuza. Alipoona tunakaribia kufa akainuka kwenye jahazi. Waislamu, gawaneni samaki, nimetoa sadaka. Yaani sadaka inatolewa kipindi cha kufa. Watu tukaombaomba dua tukafika Kisiju salama. Angalia Waislamu nao walipokuwa na nongwa. Baada tuswali rakaa mbili kumshukuru Mungu, watu si wanakaa wanawai matenga ya samaki, wanakata wanagawana. Mzee kainuka na upanga, Waislamu mbona siwaelewi hapa? Tukamwambia si ulitupa kule ndo tunagawana. Akasema kule kufa nitaua mtu hapa. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo sasa hivi niwaombe Waislamu, kesho tukatangaziane, na kesho tukija hapa inshallah tutakuwa na dua ya ufunguzi, lakini kila mtu atakuja na maji yake kutoka nyumbani kwa ajili ya dua. Beba maji yako, njoo nayo, shehe atayafanyia dua inshallah, na utaondoka nayo hapa kwenda kuyatumia kwa uwezo wa Allah, tutapata afueni. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo leo Waislamu, kesho saa 9 tutaanza, na tunaomba kila mtu akitoka hapa amsimulie mwenzie, kwa sababu tuna siku chache. Leo ni ufunguzi tu, lakini kesho ndiyo mahala ambapo tutasema sana. Kwa hiyo ukitoka hapa kamuhadithie mwenzio kwamba kuna muhadhara pale wa baadhi ya masiku. Muhadhara wetu kesho tutafanya mkubwa sana, tutatoa mawaidha sana, lakini tutafanya dua kubwa sana.
Kwa uwezo wa Mungu, tuseme inshallah. Baada hapo nirudishe kipaza sauti kwa mwenyekiti ili ampe Sheikh Shabani Muhoro kwa ajili ya kutufanyia dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.